Hata ile tulifanya Nairobi kugusa Gachagua, unajua watu wengi hawaelewi. Siku moja mtajua ilikuwa ni lazima aende. Huwezi lete villager kukuja ku incite all Kenyans. Oh, huyu ni sijui nani, yeye sijui shares ya nini hapa, oh sijui nini pale. Tuko na Wakikuyu capable wenye wanaweza unganisha nchi, wenye tunaweza shikana sisi wote. Kwani nyinyi mlikuwa mnajua Gachagua mwaka 5 iliyopita? Si mmejua yetu juzi wakati amekuwa naibu wa rais? Kwani hii itasimama Gachagua akitolewa? Kwani leo tukiamua kutoa William Ruto hii itasimama? Hata huyo William Ruto akiletea ukabila tunaimpeach yeye, tunafukuza yeye. Ukianza kusimama kusema huyu ni sijui nani, kuanzia asubuhi mpaka jioni unaongea fitina tu, hutaki kujenga kitu, hutaki kusema kitu yoyote. Unasema tu oh, huyu alifanya hii. Na hata acha niwaambie, si mnataka niwaambie ukweli. Si Gachagua amekuwa deputy president kwa mwaka 2. Si mimi nimekuwa mjumbe kwa mwaka 12. Alete rekodi yake ya mwaka 2 akiwa deputy, amesaidia nani? Na mimi nilete yangu. Mimi namshinda mara 500. Na ndio mnataka muelewe, si ati ukitoa mtu ama ufukuse mtu ati kwa sababu ati unamchukia, hapana. Sometimes mtu kama ni wrong ni wrong, kama Sudi ni wrong, mwambie Sudi wewe ni wrong. Juzi tumekuwa hapa Moi's Bridge. Watu wamechomokewa pale, wanabiashara, sio wakali. Ni wote ni mixed up. Mimi nimetoka safari hata sijapumzika. Gavana amefika na huyu chama kidogo. Oh, tumechomokewa Moi's Bridge. Na ule MCA rafiki yako Moi's Bridge ametutuma. Twende tufanye harambee na Moi's Bridge. Mimi nimetoka hiyo Friday jioni, nimekimbia Tanzania, nimerudi kutoka Tanzania usiku, asubuhi nimechukua ndege, nimekuja kwenda kanisani. Mimi sijui kama kuna mtu amepanga maovu. Me, I was very genuine. Nilikuwa natembea na askari yangu mmoja. Hao askari wengine wote walikuwa Nairobi. Tumeenda tumekaa pale kwa harambee, mimi naona mlolongo ya watu wanakuja. Ile ujinga iko hii dunia. Nini? Wakapigana hapo kama dakika 10. Mimi nauliza ni nini? Ati huyu mjumbe wa Soi ako na kisirani. Sasa wakati alikuja nikauliza Dike, shida iko wapi? Dike akaniambia either niende nyumbani ama gavana aende nyumbani. Nikamwambia wewe ndio utaenda. Kwa sababu ukisikia mtu anaombea unakuja from nowhere, watu wamechomekewa. Ni kama saa hii tunakuja kusaidia Mama Mungai. Alafu wewe ukuja hapa na vishindo unataka kutushindana kisiasa, surely. Surely. Sisi wote tupendane. Na ujue ukipewa jukumu ya uongozi, kama uelewi uliza. Jukumu ya uongozi ni kazi mzito sana. Ni mambo ya kupanga. Mimi nataka ni ombe msamaha rafiki yangu Koko. Unajua huyu Koko ako na roho safi sana huyu. Lakini ako na wazimu kidogo. Na nataka kuja hapa Koko. Huyu mtu ni mtu. Ngoja tuliseni boli. Huyu mtu mniulize, ni mtu mzuri sana kwa roho kabisa. Lakini unajua wanasema mtu akikosea si ni mzuri kurekebishwa na pia aombe msamaha. Sina kama mzuri zaidi. Mimi nataka tukitoka hapa sisi ni kitu moja. Na mjue hivi, hakuna mtu atama hii Uasin Gishu na hakuna mtu atama hii Kenya. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Tunakubaliana? Na wakati nilikuja Langas, wacha niwapatie example mzuri. Wale wajumbe wote walichaguliwa pale nyuma walikuwa wanaogopa Langas kwa sababu wanaona ni kama kuna chaos, ni kama yani hata hawataweza kufanya kazi pale. Na mimi nataka nikwambie Koko, supporters wangu namba moja
Yes. Mm.
2013 ni Langas.
Asante.
Na nikakuja nikawaambia watu wa Langas, kama tunapeana basari mashambani, nitawapatia basari Langas. Nikamwambia kama najenga shule mashambani, nitajenga shule wapi? Langas. Na sio yote imefanyika. Na tunaendelea kufanya. Na muniwie radhi kidogo. Kuna vitu bado sijamaliza. Kuna hiyo barabara ya Mumbi ya wapi ya wapi ya wapi. Tuliseni bure. Hiyo vitu yote tutatengeneza. Kwa sababu mimi siamini kwa ukabila. Siamini kwa ukabila.
Na mimi nasaidianga across kama niko na uwezo. Na unajua watu wengi wanasema huyu Sudi ako na pesa mingi. Mimi naambianga Mungu haleluya. Hiyo maombi ni mzuri sana. Wakisema uko na pesa mingi usiai sema hauna. So mimi niko na pesa mingi. Lakini pesa pia hawapeangi kila mtu. Mungu anajua venye anaweka. Unajua Mungu anajua, unajua malaika wa Mungu. Si ati watatoka mbinguni kuja hapa. Sisi ndio malaika wa Mungu hapa. Unawekelewa, unawekelea mwingine. Unawekelea, unajua kuna mwenye akiwekelewa hawezi wekelea mwingine. Sasa utapewa aje? Sasa ile niligusia, nilikuwa najaribu tu kuwafunza tukae pamoja. Ukiwa na ndugu anatoka Nyanza na ako next to your door, huyo ndio ndugu yako kushinda mwenye yako Nakuru. Ukiwa na ndugu kutoka Rift Valley na ako next to your door, huyo ndio ndugu yako. Tuache ukabila jamii. Tuache. Na Mungu leo hii 2027 hii viongozi wote wa kabila wataenda nyumbani. Wataenda nyumbani. Ukisikia mtu anakuwa mkabila anasema huyu ni Kipsigis, huyu ni Mnandi, huyu ni Mkeiyo. Tena atafika aseme huyu ni Mnandi lakini ni asimu fulani. Huyu ni Mnandi, lakini huyo mtu ni mjinga ya kubeba na magunia. Huyu ni Mkikuyu, huyu sijui nini. Oh, sijui nini. Nani aliandika barua asaliwe mali yote? Sisi wote tuli na hata unajua mimi naambianga wanaume nyinyi msijifanyange wajuaji, huyu sijui ni nani, huyu ni nani. Kama kuna watu wanajua watoto na watu wamesaliwa hii dunia ni wamama. Wamama wanajua. Nani aliwaambia watoto ni wako? Najiringa oh, watoto huyu ni. Sasa niwaulize, wacha niwaulize swali rahisi na mnijibu. Na msiende kando kando. Mnijibu. Mnajua mjumbe wa Soi? Wewe ukiona yule mtu ni Mkale. Wewe ukikaa tu vizuri uangalie mtu ni Mkale. So tuache ukabila jameni. Kama mama amesema tu huyu ni Kiprop, sema sawa. Akisema huyu ni Muigai unasema sawa. Wakisema huyu ni Kipchumba unasema sawa. So acha kuzunguka hapo na kusema wengine ni Waluhya, wengine ni Wakisii, wengine ni nini. Sisi wote tu ni mchanganyiko tu. Ni Mungu tu ndiye anajua maneno, si ndio?